Je, una habari? Katika kanisa la Full Gospel Bible Fellowship makao makuu barabara ya Sam Nujoma, Mwenge, Dar es Salaam, kila Ijumaa ni siku ya watenda kazi. Kazi, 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 kazi.
Yesu Kristo alisema
Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache.
vilevile katika Yohana sura ya 6 mstari wa 28 tunasoma maneno yafuatayo:
Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu?
Kama wewe ni mtendakazi katika shamba la Mungu, kaseti hii itakufaa sana.
Katika kaseti hii utasikia mafundisho ya siku mojawapo ya watendakazi. Mafundisho haya yatakujulisha jinsi ya kufanya ili upate kuzitenda kazi za Mungu. Kumbuka, Mungu.
Amekupa uhai ili uitende kazi yake sasa. Amekupa uhai ili uitende kazi yake sasa. Fahamu ya kwamba sisi ni mali yake, ni kama mtini katika shamba. Fahamu ya kwamba sisi ni mali yake, ni kama mtini katika shamba lake. Amekupa uhai ili uitende kazi yake sasa. Amekupa uhai ili uitende kazi yake sasa. Wakati wa mchana ndio tutende kazi.
Jiweke tayari sasa kusikia mafundisho ya siku ya watendakazi yakiletwa kwetu na Askofu Mkuu wa Kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, Askofu Zachary Kakobe. Kwa hakika, ukiyatendea kazi mafundisho haya, utakuwa msaada kwa watu wengi zaidi. Mungu akubariki unaposikiliza.
Mungu akubariki unaposikiliza.
Tumwombe Mungu. Mungu mwema, hakika ni upendo wako ambao unatufanya tujifunze siku kwa siku. Unatuvumilia kwa mengi, na kwa sababu hiyo bado unaendelea kutufundisha. Tuko mbele zako tena jioni ya leo tukihitaji, Mungu mwema, kupokea kutoka kwako neno kama watu wenye akili ambao watajenga nyumba juu ya mwamba. Msaidie basi kila mmoja wetu kwamba hatutakuwa wasikiaji wasahaulifu, lakini tutakuwa udongo mzuri ili tupate kuzaa matunda japo 30 au 60. Lakini nakusihi sana utupe neema ya kuzaa matunda 100 katika jina la Yesu. Asante Mungu mwema kwa sababu umesema ombeni nanyi mtapewa, na sasa tumeomba na tunajua tumepokea katika jina la Yesu. Amen. Somo letu la leo, jinsi nyumba zinavyojengwa mbinguni. Jinsi nyumba zinavyojengwa mbinguni. Somo letu ni la msingi sana leo, na kama mtu atapata ufunuo katika neno hili. Kuna tofauti kati ya kupata ufunuo wa neno na kulisikia neno tu. Tunaweza kusikia neno tu kijumla, kama maandiko haya katika Biblia ni ya ujumla tu, lakini liko neno ambalo linatafsiriwa na kuwa neno linalokuja maalum kwa mtu, si wote. Neno hilo ndio lenye nguvu ya kubadilisha maisha, ndio lenye nguvu ya kutenda miujiza na hata likabadilisha maisha moja kwa moja, likaweza kubadilisha maisha yetu moja kwa moja. Petro aliambiwa na Yesu njoo, pale aliposema ikiwa ni wewe Bwana, niambie nije kwako juu ya maji. Akaambiwa njoo. Lile neno njoo lilikuwa ni rema, sio logos. Logos ni neno la Mungu kwa ujumla linalokuja kwetu wote, ni kama maandiko. Yohana sura 12 mstari fulani, Yohana sura 5 mstari fulani. Yao ni maandiko ya jumla yanaitwa logos. Lakini logos hutafsiriwa kuwa rema, hutafsiriwa kuwa neno maalum kwa mtu maalum, na hilo ndilo huweza kufanya muujiza kwa mtu, akalipokea kama neno lake mwenyewe, na sio tu neno tulilosikia wote tukaandika notes. Kusikia tu neno halafu kuandika notes inaweza kuwa haina tofauti na kuandika notes za jiografia au za hesabu darasani katika shule ya msingi au sekondari. Lakini neno rema hili huwa na uwezo wa kutubadilisha, na linakuja kwa mtu maalum, ni neno maalum kwa mtu maalum. Ukilitendea kazi hilo neno ukasema Yesu alisema njoo, alafu ukaenda kutembea kwenye maji, kwenye bahari, bila shaka utazama, utakufa na utakuwa hujui tofauti ya logos na rema. Sasa hilo liliweza kumfanya Petro atembee yeye juu ya maji kama mtu maalum aliyepewa neno maalum, lilikuja kwake maalum. Sasa ni maombi yangu kwamba Bwana atalifanya neno la leo kuwa rema, kuwa maalum kwa kila mmoja wetu, ili liweze kubadilisha maisha yetu mwanzo na mwisho katika jina la Yesu. Tutajifunza somo letu hili, jinsi nyumba zinavyojengwa mbinguni, kwa kulitafakari katika vipengele vinne. Kipengele cha kwanza, jinsi mwanadamu anavyotamani kujenga nyumba nzuri ya kukaa akiwa duniani. Jinsi mwanadamu anavyotamani kujenga nyumba nzuri ya kukaa akiwa duniani. Kipengele cha pili, jinsi nyumba zinavyojengwa mbinguni. Jinsi nyumba zinavyojengwa mbinguni. Kipengele cha tatu, mambo ya kuzingatia. Mambo ya kuzingatia. Kipengele cha nne na cha mwisho, jinsi ya kufanya. Jinsi ya kufanya. Kipengele cha kwanza sasa, jinsi mwanadamu anavyotamani kujenga nyumba nzuri ya kukaa akiwa duniani. Wanadamu wote wenye akili na maarifa wanapokuwa duniani, moja kati ya mambo wanayokuwa wanayalenga na kuyakusudia katika maisha yao ni kujenga nyumba nzuri ya kukaa. Hili linakuwa moja kati ya mambo yanayopewa kipaumbele katika malengo au matamanio ya wanadamu wanapokuwa duniani, na watu wako tayari kufanya lolote linalowezekana ili mradi awe na nyumba yake ya kukaa. Na hata kama wanapanga nyumba watakuwa hawaridhiki na kuwaza tu kwamba kama mlango ukifunguka wapate kiwanja wajenge nyumba. Na mtu anapokuwa amepata fedha ya kutosha, analenga kufanya nyumba yake ya kukaa iwe nzuri zaidi kadri iwezekanavyo, kwa sababu anajua hata akitembea tembea kwingine kwingine kuzuri, akija nyumbani kwake mahali ambapo si pazuri, jambo hilo litakuwa halimpi furaha. Nyumba ikiwa nzuri, ina furniture nzuri, inampa mtu furaha ya kuwepo katika nyumba ile, na kweli inakuwa ni pumziko zuri sana. Sasa jambo hilo linatajwa hata katika Biblia, katika Kumbukumbu la Torati sura 8 mstari ule wa 11 mpaka mstari wa 14. Mungu anaeleza hapa kwamba katika mstari wa 12, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Angalia maneno hayo, na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Mungu hapa anaelezea matamanio ya watu kwamba itakuwa ni kula na kushiba, kuwa na fedha za kutosha kukidhi mahitaji yao, kuwa na miradi inayoweza kuingiza fedha, kujenga nyumba nzuri ya kukaa. Linatajwa katika matamanio ya mwanadamu, na wengine wakishayapata hayo, mwisho mioyo yao inainuka, wanaona hamna haja tena hata ya kumcha Mungu. Inakuwa kama ndio malengo ya watu duniani. Sasa kwa namna hiyo, sasa utaweza kuona watu wanajenga nyumba kila kukicha, na nyumba zinatofautiana hapa duniani. Wote tunakaa duniani, wote tunakaa Dar es Salaam hapa kwa mfano, wote wanaweza kuwa wanakaa Mwanza, wote wanaweza kuwa wanakaa Arusha, wote wanaweza kuwa wanakaa Dodoma, wote wanaweza kuwa wanakaa Mbeya au Iringa na mji wote au kijiji chochote. Lakini hapo hapo tunapokaa kuna tofauti. Huyo mwingine anakaa katika nyumba nzuri, ina makochi mazuri, ina zulia zuri, kama ni mji wa joto kama Dar es Salaam, kuna air condition, hasikii joto, kuna kila kinachohitajika humu ndani kwa ajili ya kumfanya afurahie. Kitanda kikubwa kizuri chenye godoro zuri na kadhalika, jumba kubwa, kuna mahali pa kwenda kupunga upepo kule juu, kuna mahali pa kulia pakubwa, kuna mahali kuna bafu nyingi tu, kuna vyoo vingi hapa na hapa, ndani kwa ndani. Wako watu wana majumba ya namna hiyo Dar es Salaam, mazito makubwa mazuri sana. Lakini hapa hapa wako wengine wana vijumba naita tumbavu za mbwa, ukikipiga teke hicho kimeanguka. Choo wanaita uani, sababu inabidi utoke nje, alafu kimezungushiwa tu na magunia. Ukiwa na humo humo kwenye choo hicho hicho cha kilichochimbwa chini, ndio hapo hapo unaoga. Kwa unapokuwa unaoga na bakuli lako, basi umeweka miguu miwili tu namna hii, kushoto na kulia, katikati ni shimo, ndio unakazana kuoga.
Fanya mchezo tu umedumbukia ndani, unaweza kuona. Lakini tunaishi mji mmoja lakini nyumba tofauti. Tuseme wote tunaishi mji mmoja lakini nyumba tofauti. Hapa hapa tukitoka hapa leo tunakwenda wote, tunahesabika tunaishi Dar es Salaam, lakini tukiondoka hapa baada ya somo hili, tukirudi majumbani mwetu, tunaenda kukaa katika nyumba zinazofanana? La hasha. Wako wengine mvua tu ikianza kunyesha wanakemea, si ndio? Unajua kabisa hapa kila kitu kitaloa, kwa sababu nyumba inavuja kuliko, kila kitu kitaloa hapo ndani, maji yatajaa, kila kitu kitakuwa kimejaa maji. Kuna hatari hata vitu vyote kupelekwa na maji ukaelea huko, vikaanza kuelea kwenye maji. Kwa hiyo mvua ikianza kunyesha tu wanaanza kukemea, kwa jina la Yesu Kristo, wewe mvua nyesha sehemu nyingine, usinyeshe hapa. Naona? Lakini ziko nyumba nyingine hata mvua ikinyesha hawajui. Wakiamka asubuhi wanaona huko nje ndio ala, kumbe ilinyesha usiku. Unaona? Unaona? Sasa mbinguni je, mambo yaliyoko duniani ni mfano tu wa mambo yaliyoko wapi? Yesu alisema ufalme wa mbinguni umefanana na, anarudia tena na tena, ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara aliyekwenda kutafuta lulu nzuri. Alipoiona aliuza vyote alivyo navyo akanunua. Ufalme wa mbinguni umefanana na mwanamke aliyetwaa chachu akaiweka katika pishi ya unga. Ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitwaa mtu huyu akaipanda. Punje ndogo hii ambayo ni mbegu ndogo kuliko mbegu zote duniani, ilipoota, ilipomea, ikawa mti mkubwa ambao hatimaye ndege wa angani walikaa juu yake na kufanya makao. Ufalme wa mbinguni umefanana na, atasema hivyo tena, anazungumza mambo ya duniani, anayafananisha na mbinguni. Leo tuna maaskari hapa duniani. Kumbe maaskari hawa ni mfano tu wa majeshi ya mbinguni. Mungu anaitwa Bwana wa majeshi. Kuna mambo mengi sana hapa tunayoona ambayo ni mfano tu wa yale yaliyoko duniani, yaliyoko mbinguni. Sasa huko mbinguni nako kukoje? Hilo ndilo ambalo linatuleta katika kipengele cha pili cha somo letu, jinsi nyumba zinavyojengwa mbinguni. Nyakati nilipokuwa nimeokoka, mwaka ule wa 80, mwaka 1980, miaka karibu 20 hivi iliyopita, mapema tu katika uchanga wangu nilijifunza kwamba Yesu Kristo alikwenda mbinguni kutuandalia makao. Akasema katika Yohana 14 mstari ule wa pili mpaka mstari wa 3, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Wakati huo sikufahamu sana mambo mengi, na nikafikiri Yesu tangu aende ameenda kujenga tu makao ya mbinguni, ameenda kutujengea tu nyumba mbinguni. Nikawa nawaza hizi nyumba zitakuwaje ambazo Yesu anazijenga kwa karibu miaka 2000 sasa. Nikawa naona nawaza kila siku tu, ina maana bado anaendelea kujenga. Sasa baadaye kidogo, miezi michache tu baada ya hapo, miezi michache tu baada ya kuokoka, nilikuwa katika kanisa moja. Wakati huo kanisa ile alianza, nilikuwa katika kanisa moja lilikuwa linahubiri Injili, na nilikuwa na desturi ya kwenda sana kwa mchungaji. Napenda kuuliza mambo mengi, napenda kujifunza mambo mengi. Na wakati huo alikuwa ametembelea katika kanisa letu mama mmoja mwinjilisti ambaye anazunguka huko na kule kuhubiri. Ni mama wa Kitanzania, ametokea huko Geita kule Mwanza, na anazunguka sio katika nchi hii tu. Miaka hiyo alikuwa anazunguka kila kona, kila mahali, mtu mzima, lakini utafikiri kama kijana. Utafikiri hana familia, anazunguka huko na kule kila mahali. Atakwenda nchi za jirani mpaka huko Kongo, mpaka Burundi, huko Rwanda, atahangaika, anazunguka kila mahali. Alizunguka sehemu nyingi katika nchi yetu nyakati hizo na utu uzima wake. Sasa hivi huduma yake haiko tena. Sina hakika sana, sikuweza kufuatilia sana kuchunguza, lakini haiko tena, na inavyoelekea kwa sasa mama yule atakuwa tayari alikwisha kwenda mbinguni tena. Kwa nini nasema tena? Wakati ule niko kwa mchungaji, yule mama alianza kuzungumza. Alikuwa amegusia tu jambo hilo kidogo kanisani, lakini sasa akawa analizungumza kwa undani sana, nikiwepo mimi, mchungaji na mke wake. Mungu alikuwa na makusudi na mimi. Naona alikuwa anaanza kitu fulani, na yale niliyosikia siku ile yalifanya maisha yangu baadaye kubadilika sana, na nikawa jinsi nilivyo leo. Na leo hivi nitakuwa nakwenda huko na kule, sipumziki, sina likizo, ni wakati wote nawaza kutenda kazi, wakati wote nawaza kutenda kazi, na moto wangu haupoi, spidi zangu hazipungui. Shetani atakuwa anajaribu kuzungumza maneno mengi, pepo huyo, mchawi huyo, mjihadhari naye. Maneno haya yanagonga mwamba tu, wala hayaingii ndani mwangu, yanazidi kunifanya tu niwe kichaa na nakuwa kama nimerukwa na akili. Hakuna neno la kunizuia kwenda mbele. Ufunuo niliopata siku ile mama huyo alipokuwa anazungumza ulibadilisha maisha yangu yote ya mpaka leo. Paulo mtume alipopata ufunuo wa mambo ya mbinguni yalivyo, yeye naye alikwenda namna hiyo mpaka mbingu ya tatu, akasikia maneno ambayo hayajuzu mwanadamu kuyanena, akaona mambo ambayo hata kumweleza mtu mwingine wakati mwingine haelewi, lakini yakamhamasisha kufanya Aliyoyafanya kama kichaa. Hata naye walipokuwa namuita amerukwa na akili, akasema kama nimerukwa na akili ni kwa ajili ya Mungu. Sisi nasi tukipata ufunuo juu ya hili ambalo najaribu kulielezea nililosikia kwa mama huyu na ambalo tutaenda nalo vile vile kwa neno la Mungu, tunaweza kutenda kazi ya Bwana kama vichaa kila kukicha bila kujali yanayotupata. Wengine watazuiwa kutenda kazi kwa sababu ya waume zao hawajaokoka, wanawapiga vita, wanawapiga wakirudi nyumbani, wanatengwa na jamaa zao, halafu inazuia nguvu zao kuendelea kwa sababu hawajapata ufunuo. Lakini ukipata ufunuo utakuwa tayari hata kufa. Utakuwa tayari kutenda kazi ya Bwana si kwa kupigwa na mume hata kufa. Utakuwa tayari kutembea masafa marefu bila nauli. Utakwenda kwa miguu kutenda kazi ya Bwana bila kujali adha na dhiki zinazokupata. Sasa nilisikia nini kwa mama huyu? Mama huyu alianza kueleza. Mama huyu wakati anazungumza nasi, kulikuwa kumetokea tukio Geita miaka hiyo ambalo liliwashtua sana watu wengi nyakati hizo. Mama huyu alikuwa ameokolewa lakini mchanga sana. Sasa alipo katika uchanga wake alimwona mchungaji kijijini kwao, ilikuwa ni kijijini tu, anahubiri, hakuna hata meza ya kuweka Biblia yake, hakuna hata chombo cha sadaka. Watu wanakuja wakati wa kutoa sadaka wanaweka tu kwenye meza, au wakati mwingine wanakunja tu kwenye nguo, basi wanaiweka tu kwenye nguo, alafu nguo ile inakunjwa. Akahuzunika sana moyoni. Sasa akapata mzigo kuchongesha meza ili apate kuitumia, si madhabahu. Wakati ule hajajua sana hata ni kitu gani cha kuchonga, akachonga tu meza. Ni meza nzuri, akatafuta kitambaa kizuri sana akakifuma cha kufunikia ile meza, alafu akatengeneza chombo, akatoa oda ya chombo kizuri cha kuweza kutolea sadaka, akavileta vyote hivi nyumbani mwa Bwana. Mchungaji akafurahi sana, akawa anaweka meza, Biblia yake kwenye meza, anahubiri, na kuwa na chombo kizuri cha kutolea sadaka. Sasa muda si mrefu baada ya pale, ile mama akaanza kuwa na mzigo wa kushuhudia, kwenda kualika watu wengine walete kanisani, kuwashuhudia habari za Yesu. Akawa anazunguka kila mahali. Alikuwa amepata watu wachache tu wasiozidi 10 kama nakumbuka vizuri, ambao walikuwa wameokoka wakati huo. Sasa ameweka meza kanisani, amewekea kitambaa kizuri cha kufuma cha kutolea sadaka. Sasa amepata wengine, ameshuhudia watu wakawa wameokoka, watu wapatao 10 hivi. Sasa ndipo muda si mrefu baada ya hapo Days kidogo tu akawa amefariki. Alipofariki, ndugu zake wakasema hawezi kumzika mpaka kwanza watoe taarifa kwa watu wengine walioko mbali, sababu ni mama mtu mzima, ana watoto, ana ndugu wengi, washuhudie mazishi yake. Kwa hiyo zikapita siku tatu hivi kabla hajazikwa, wakawa wamekuja sasa ndugu zake mae ili kumwandaa sasa kwa ajili ya kumzika. Wakati wanamwandaa kwa ajili ya mazishi, walipigwa butwaa kwamba alipiga chafya, piga chafya, akafungua macho na akaanza kuzungumza nao. Sasa wakati wanashangaa shangaa na kuona ni jinamizi au wanaona kitu gani, ile mama akaanza kuondoka kwenda mitaani kushuhudia kama kichaa. Akaanza kutoka kwenda mitaani kushuhudia. Hakujua kama tunavyofahamu leo mambo ya undani ya mafundisho ya kuwafuatilia watoto wachanga kiroho na kuwafundisha kwa undani kama hivi, na mafundisho mengi tuliyojifunza leo kama watendakazi hakuwa anayafahamu. Lakini kwa uchache ule wa yale aliyofahamu, ile wakati watu wanashangaa shangaa kwamba wameona jinamizi ya namna gani, akaanza kwenda na wengine akawa wanamfuata nyuma, anafikiri labda kuna ni nini wanakiona. Kila mtu anataka kumhubiri habari njema za Yesu, zidi kuokolewa, zidi kuokolewa, hivyo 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 hivyo. Wakati anampata akaanza kuambia, nyinyi watu, mimi nimekuwepo mbinguni siku zote hizi, nyinyi ambao mjanizika hapa, mimi nimekwenda mbinguni na nimefahamu kwamba sijafanya kazi ya Mungu kama inavyopasavyo. Nimepata neema, nimeruhusiwa kuja huku tena niendelee kuitenda kazi ya Mungu. Kwa hiyo niacheni. Akaanza kuzunguka huko na kule, akaanza kuzunguka kila mahali kama kichaa, hatulii nyumbani usiku na mchana kutenda kazi ya Mungu. Sasa hatimaye akawa amekuja kwenye kanisa letu hili. Ndio hapa sasa anazungumza sisi. Akatwambia alipokuwa amekufa alichukuliwa, akaanza kueleza jinsi ambavyo kufa ni kitu tu ambacho huku watu wanashangaa kwamba ni kitu cha ajabu. Kufa ni kama mtu unatembea tu, ni kama unatembea tu alafu unafika mahali kama unavuka tu kwenda ng'ambo, basi ndio huko unasema umefika. Alafu kule unaingia katika mwili mwingine tayari unakwenda. Na yote yanathibitisha na neno kwamba kuna miili ya mbinguni, tena kuna miili ya wapi? Ya duniani. Akasema nilipokwenda sasa huko mbinguni, nasema kweli ni kuzuri sana, mji wa ajabu sana, hakuna mfano wake, barabara nzuri sana, bustani nzuri sana, mambo ya ajabu sana yako mbinguni. Lakini anasema pamoja na uzuri wa barabara, uzuri wa bustani, uzuri wa mahali penyewe, kwamba hakuna jua wala hakuna mvua, hakuna vilio wala maombolezo. Lakini niliona tofauti ambazo zilinishangaza.
Niliona pia makao mbinguni, nyumba za mbinguni, nikaona ziko tofauti. Nikaona ziko nyumba nyingine nzuri sana na nyingine si nzuri kama nyingine, zinatofautiana. Nikaona nyumba nyingine bado tu ziko kwenye msingi, ndio zinaanza kujengwa, nyingine zimemalizika, zina furniture nzuri sana. Nikaona watakatifu wengine wako katika nyumba nzuri sana sana, hazina mfano wake, na hata zile zilizokuwa zinaanza kujengwa hazijengwi kwa tope au kwa vifaa duni vya duniani. Kwa hiyo hata zile zilizokuwa zinaanza kujenga zinapendeza sana kuziona, ni nzuri ukilinganisha na za duniani, lakini bado zina tofauti. Sasa anasema Yesu akawa ananitembeza na kuona mambo ya mbinguni. Sasa kilichonivutia mimi kuliko vyote ni hiyo tofauti ya nyumba. Nafikiri Mungu alinipeleka kwa makusudi niione. Sasa nikaona nyumba nyingine zimekaliwa, nyingine hazijakaliwa. Nikauliza, hizi nyumba ambazo hazijakaliwa, kwa nini hazijakaliwa? Akasema hizi ni nyumba za watakatifu walioko duniani, hawajaja huko. Watakapokuwa wamekufa au watakapokuwa wamekwenda kuchukuliwa na Yesu wakati wa kuchukuliwa kwa kanisa, watakuja kuingia katika nyumba zao. Aha. Na hizi nyingine ambazo bado, mbona zingine hazijajengwa, ziko kwenye msingi tu. Nyingine tu zimejengwa tu kama tofali kama kozi kadhaa zimeanzwa hapo, ingawa sio kama tofali za duniani, ni tofali nzuri za madini na vitu vizuri nyingine, lakini nyingine si za vito vizuri sana, nyingine si nzuri sana kama nyingine. Sasa hii ikoje? Wakati hajapata jibu lake, hajajibiwa jibu lile, akauliza tena kwamba hizi zingine ambazo hazijajengwa nani anazijenga? Na hizi zilizoanza kujengwa mbona zimeshajengwa hizi na nyingine zimekwisha? Ndio Bwana Yesu alivyosema, unaandaa makao, ndivyo hivyo unavyoandaa hivi, mbona ziko tofauti tofauti? Akajibiwa, ni kweli Yesu anaandaa makao, lakini katika kuandaa makao anafanya kazi pamoja nasi, anajenga pamoja nasi. Wakorintho wa kwanza sura 3 mstari wa 9 anasema Mungu anafanya kazi pamoja nasi katika kushuhudia, anafanya kazi pamoja nasi katika kufundisha, anafanya kazi pamoja nasi. Tuna sehemu yetu kufanya, naye ana sehemu yake ya kufanya, mtu anaokoka na kadhalika. Wamsikieje, wamwaminije yeye wasiyemsikia? Wamsikieje pasipo mhubiri? Lazima awepo mhubiri, lakini mhubiri sio Mwokozi. Yesu ndio Mwokozi. Wanashirikiana pamoja, mtu anaokoka. Na hata ujenzi wa makao haya bado Mungu anafanya kazi pamoja na wanadamu walioko huku duniani, watakatifu wake. Akaambiwa kwamba lile ambalo mtu analifanya duniani ambalo linahusiana moja kwa moja na kuvuta roho za watu, hilo ndilo linamfanya kuweka tofali katika nyumba yake mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ujenzi wa nyumba hizo tulivyosema unajengwa na hao watu wenyewe watakatifu walioko duniani.
Akaona yule mama wakati ule yuko pale anaangalia nyumba nyingine, anaona nyingine hapo hapo wakati yuko anaona zinajengwa, zinapanda panda juu haraka tu, ti, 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 ti. Kuna vitu vinawekwa hapo ndani ti, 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 ti. Lakini nyingine imesimama tu pale pale, iko chini tu, haijengwi siku nzima, ina muda wote. Anasema alipokuwepo pale, maana muda huko hakuna kusema kama hivi tunavyosema siku ya kwanza ya pili, hakuna muda. Lakini muda wote aliokuwepo pale, ambapo huku sasa ilikuwa siku tatu, anasema nyingine akaziona vile vile, hakuna chochote kinachoongezeka. Lakini nyingine zinapanda na hakuna hata fundi anayefanya hivyo, lakini ni kitu tu kinapanda kinapanda kinapanda, kumbe kinafanyika kwa tokea huku chini. Na sasa akauliza akasema, sasa mimi nyumba yangu iko wapi? Akapata neema, akaenda kuonyeshwa nyumba yake. Imepanda kwenye msingi, nakawa ni ndogo tu nyumba yenyewe, ni nzuri, haijaisha, lakini imepanda tofali kadhaa zinameremeta nzuri, lakini haijafikia mahali kuisha. Akasema hii ndio nyumba yangu. Sema yeye. Akaambiwa, uliponunua ile meza na kile kitambaa ulichokifuma, kile chombo cha sadaka ulichokiweka, na wale watu uliowashuhudia, hiyo ndio jumla ya kazi yako uliyoifanya ya Mungu, ndio iliyojenga jengo lako kufikia. Sasa ina maana kama umekuja hapa, kama ungekuwa umekuja hapa moja kwa moja, jengo lako ndipo lilipofikia. Hey. Sasa Yesu akasema, wewe huku umekuja kwa muda, umeona bidii yako ulionayo, lakini hujui sana sana kwamba inafanya nini. Umekuja tu kuonyesha hayo. Kwa hiyo kama unatamani kukaa katika nyumba nzuri kama hivyo milele, sasa tunakurudisha duniani na hutakuwa na muda mrefu sana huko. Basi utumie ule muda vizuri. Kumbuka kila utakachokuwa unakifanya katika kuleta roho kwa Yesu kitakuwa kinajenga nyumba yako na kuinaki, kutia furniture na kutia vitu vizuri ndani kama unavyoviona hizo vingine, na ndio utakaa milele. Aha. Basi wakati anaambia maneno hayo, hakuna chochote kilichoendelea tena, akasikia tu ndio huyo amezinduka, amezungukwa na ndugu zake wote pale pale. Akijua amesharudi duniani, hakutaka kusikiliza mazungumzo mengi tena na wanaobishana bishana, huyu vipi, namna gani alikufa namna gani, moja kwa moja huko mitaani kushuhudia. Na akasema ndio maana hamjui. Anatoa ratiba mfululizo, anasema niko hapa katika kanisa hili hapa, nikitoka hapa na kwenda hapa, nikitoka hapa na kwenda hapa. Ni mtu mzima, lakini anazunguka tu, anazunguka tu, anazunguka tu, anataka kuhubiri, anataka kushuhudia, anataka kufundisha, ni hivyo.
Hajui sana mambo mengi kama wengi wetu tunavyofanya, lakini yale yale anayojua basi anataka kuhubiri, anataka kufundisha, anataka watu wengi tu waje kwa Yesu. Anasema hivi, najua napokuwa nafanya namna hii, tayari nyumba yangu mimi kule haiko vile nilivyoiona. Tayari size itakuwa nzuri sana, imeendelea kujengwa, itakuwa nzuri sana. Kwa hiyo bado mpaka dakika hiyo nitakapoondoka hapa, tena nimeambiwa sikai muda mrefu. Siwezi huduma hii sijaisikia tena katika miaka karibuni. Huduma mama huyu sijaisikia tena katika miaka karibuni. Ndio maana nasema bila shaka atakuwa amesharudi mbinguni kwa Bwana. Sasa ndugu zangu, aliyoyaona mama huyu yananifanya niutafute sana uso wa Mungu, kujaribu kuuliza kama mambo haya ndivyo yalivyo. Na Roho Mtakatifu akanipitisha katika maandiko mengi ambayo nataka tushirikishane leo, ambayo yalinipa kuifahamu kweli, na nilipofahamu kweli yakachochea kabisa kabisa maisha yangu ya utumishi hapo baadaye. Niliacha vyote nilivyokuwa navyo, nikawa katika utumishi hivi nilivyo. Kwako wewe si lazima uache vyote ulivyo navyo, si swala la kuacha vyote. Unaweza ukaacha vyote ulivyo navyo ukaenda katika utumishi, lakini ukawa unalala tangu asubuhi mpaka jioni, ingawa unaitwa mchungaji. Umeacha vyote lakini unalala tangu asubuhi mpaka jioni. Na mtu akawa anafanya kazi ya Kaisari, lakini bado akajipangia muda akaitenda kazi ya Bwana kwa bidii, akakuzidi wewe ambaye uko katika full time ministry, uko katika umetoa wakati wote kuitenda kazi ya Bwana. Hili ni swala la unatenda nini, unafanya kazi gani ya Mungu. Kama umejitoa maisha yako yote, basi una muda mrefu zaidi kutenda kazi. Je, unautumia namna gani? Paulo mtume anasema katika neno hili ambalo lilikuwa ufunuo alikuwa nao kuhusiana na mambo ya mbinguni, katika Wakorintho wa kwanza sura ya 3 katika mstari wa 9 anasema, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Labda tuanze mstari wa 8. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja. Sisi sote ni wamoja kweli, tunatenda kazi ya Bwana. Lakini anasema, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na tabu yake mwenyewe. Anayejitabisha zaidi kwa kuzidi kuitenda kazi ya Bwana atapata thawabu yake mwenyewe, atapata thawabu kubwa zaidi. Maana yake atapata mambo mema zaidi. Thawabu ni mambo mema, atapata mambo mema zaidi kulingana na tabu yake, kulingana na alivyojitabisha kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sasa anaelezea vizuri mstari wa 10 kuendelea. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima. Mama hapo anasema mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima. Hekima ya nini? Hekima ya nini? Biblia inasema wenye hekima ufanye nini? Ufanye nini? Ndio tunavyoweza kufahamu mtu fulani mtakatifu wa Bwana na ana hekima. Anavuta roho za watu. Anavuta roho za watu.
Mithali sura 11 mstari wa 30, tunaona hapo Biblia inasema chini hapo, na mwenye hekima huvuta roho za watu. Tuseme wote, na mwenye hekima huvuta roho za watu kwa nguvu zaidi. Tena ndio, na mwenye hekima huvuta roho. Mwenye hekima huvuta roho. Paulo anasema mimi ndio mkuu wa wajenzi mwenye hekima. Anajiita mjenzi mwenye hekima, maana yake ni mkuu wa wajenzi, amevuta roho za watu wengi sana, ndio maana yake, na ndivyo ilivyo. Biblia inasema Paulo mtume alifanya kazi ya Mungu kuliko mitume wote waliomtangulia, hata wale waliokuwa pamoja na Yesu. Katika Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 10, Biblia inasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Alifanya kazi ya Mungu na kuleta watu wengi sana kwa Yesu kuliko yeyote aliyekuwepo nyakati hizo. Na akasema yeye ni mkuu wa wajenzi. Mpaka hapo tunaona kumbe tunapokuwa tunavuta roho za watu katika ulimwengu wa roho tunafanya nini? Tunafanya nini? Sema kwa nguvu kama umeelewa, tunafanya nini? Tunajenga. Asante kwa ufunuo ulionao. Tunapokuwa tunafanya chochote kile katika kuvuta roho za watu, kumbe katika ulimwengu wa roho tunafanya nini? Tunajenga. Sasa anaendelea kuzungumza. Bado tuko katika Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 tunaendelea. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi, kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi. Naliweka msingi, na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu naangalia jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo. Na kwanza hapo tuelewe tu. Kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima naliweka msingi. Alafu anasema msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo. Maana yake nini? Tunapokuwa tunawahubiria watu au tunafanya lolote la kuwaleta watu kwa Yesu, tunashiriki kikamilifu maombi ya kuwaleta watu hao kwa Yesu. Tunashuhudia, tunafuatilia, tunafundisha ili wakae katika ufalme wa Mungu, kuwavuta watu wakae katika ufalme wa Mungu na kusimamia imani zao. Tendo lolote la kufanya ambalo linawapelekea watu kufikia hapo. Tunakuwa tunapomfanya mtu kuokoka pale mwanzo, tunamhubiria Kristo, alafu anatoa maisha yake kwa Yesu, tunakuwa tumemwekea msingi wa nyumba yake mbinguni, na msingi huo ni Kristo huyo tuliyemhubiri, ndio msingi. Mtu tu akiokoka tayari msingi wa nyumba yake umekwisha kuwekwa katika nyumba kule mbinguni.
Pale tunapotubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha, tayari yule aliyekuhubiri, aliyekuleta kwa Yesu, wengine wameshiriki katika hilo kwa maombi yao, wengine kwa utoaji wao, wengine wameshiriki kwa kuhubiri na kadhalika, wengine kualika na kuleta kwenye mahubiri, kwa kila mmoja kwa njia yake. Sasa hao wameshiriki kuitenda kazi yao ambayo nayo ni ya muhimu kwenye nyumba zao wenyewe, lakini kwako wewe unayekuwa umeokoka, msingi wako ndio umewekwa mbinguni. Sasa Biblia inasema kila mtu miongoni mwetu alipookoka tayari msingi wa nyumba yake uko tayari mbinguni. Lakini Biblia inasemaje? Lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake. Sema wote, lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake. Napenda tukizungumza neno wakati wote, tukizungumza kwa sauti tunalikumbuka zaidi, kwa sababu Roho Mtakatifu anataka kuweka msisitizo ili kutukumbusha hayo. Sema tena, tena. Ndiyo. Msingi uko tayari, msingi uko tayari, lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu. Mstari wa 12 kuendelea. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi wa dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, angalia tofauti yake. Kulingana na bidii yetu, kulingana na tabu yetu, kulingana na kujitoa kwetu, kulingana na kujikana kwetu katika kuitenda kazi ya Mungu, kulingana na jinsi tunavyokwenda masafa marefu katika kuwaleta watu kwa Yesu, kulingana na tabu yetu. Kumbuka hapa juu anasemaje? Sawa sawa na tabu yake mwenyewe, kulingana na tabu uliyoipata katika kufuatilia watoto wachanga kiroho, kulingana na tabu unayoipata katika utumishi wa Bwana, kulingana na jinsi unavyokwenda masafa marefu kuitenda kazi ya Bwana, ndivyo unavyoifanya nyumba yako kule juu kuwa nzuri, kwa vitu vya ajabu sana vizuri. Utafikia mahali kuwezeka, unazidi kuipamba, tunaipamba tu kwa furniture za ajabu, kwa namna ya ajabu, kwa namna ya ajabu sana. Je, unasukuma mpaka usukumwe ifanye kazi ya Bwana, kwako ni uzito, ni uzito. Kama hata hiyo kazi yenyewe utaifanya kwa namna hiyo, unaweza ukawa unajenga miti au majani au manyasi, maana siku ile itaidhihirisha, kwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Maana yake nini maneno haya? Nataka tuyafahamu vizuri zaidi hapa chini. Roho Mtakatifu atusaidie. Atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Hebu nisikilize vizuri. Tutakuwa wote tuko mbinguni kama wote tulivyo katika mji wa Dar es Salaam, Lakini nyumba zetu ziko tofauti. Sio kwamba unaenda motoni, hapana. Uko mbinguni, umekaa katika usafi, umetenda kazi, lakini kilegevu. Kwa hiyo una nyumba yako ya namna yake hapo mbinguni pia. Umeokolewa. Lakini Biblia inasema ni kama kwa moto. Maana yake nini? Nisikilize vizuri hapa upate ufunuo huu. Watu wakiwa katika nyumba ambayo inaungua moto, wako wengine ambao watakufa katika moto ule, wataukufa kwa moto huo. Moto ule utawaangamiza, utawaua. Lakini wako Wasamaria wema ambao watakuwa wanajaribu kuwaokoa watu kutoka katika ule moto, alafu wanawatoa, wanawakimbiza hospitali. Sasa miongoni mwa hawa watakaokuwa wamekimbiza hospitali wanaweza kupona, wanaweza kupona wakawa hawakufa kama wale wengine. Lakini wanapokuwa wamepona, wanakuwaje katika mili yao? Hebu nani aje azungumze hapa ambaye anaelewa vizuri ninachozungumza? Kama umeelewa, hatuwezi kuelewa wote. Umeelewa, unakimbia mara moja uje uzungumze hapa. Ndio. Wale ambao wametoka hospitali wamepona, wamepona kweli, hawakufa kama wale wengine, lakini wanakuwaje katika mili yao?
Ndio wanakuwa na mabaka mabaka kutokana na zile alama walizokuwa wameungua, wanakuwa na makovu makovu katika miili yao.
Aha. Wameokolewa, wamepona, lakini anasema wana mabaka mabaka. Ndio.
Hata mimi nitaka niseme hivyo hivyo kwamba wanakuwa na mabaka mabaka katika ngozi yao.
Asante sana. Nani aliwahi kunusurika na moto wakati fulani, lakini mpaka sasa mpona? Yuko tunaye hapa. Yuko mtu ana mioyo hapa? Tuna mtu ana mioyo haja azungumze ilikuwaje? Ndio, sema, fanya haraka ukomboe wakati.
Nilipokuwa mchanga kabisa, wakati natambaa, nikawa natambaa na mama alikuwa yuko mbali, nikasogea jikoni. Kwa hiyo niliposogea jikoni, basi nikaangukia pale katika jiko, nikawa nimeungua hapa usoni na kovu ambalo liko la tangu utoto kabisa, nikiwa mtoto mdogo
Mpaka sasa bado liko kovu.
liko.
Aha, ndio, asante sana.
Na mimi pia niliweza kupigwa na shoti ya umeme pia, hapa saizi ninayo alama ambayo inaonyesha kwamba ni kovu.
Ndio, asante sana.
Mimi niliungua na moto wa betri ya gari katika mkono, lakini baada ya kutibiwa hospitali nimepona, lakini mpaka leo ninayo kovu ya kuungua na moto huo.
Ndio.
Na mimi nilivyokuwa mtoto mdogo, wakati mama anapika ugali, maji ya ugali yalikuwa yamechemka kabisa, nikawa nimesimama karibu na sufuria ile, mama anasema angalieni huyo mtoto ataanguka. Anamaliza tu kusema, nikawa nimeangukia ile sufuria yaliyokuwa yanachemka maji, ikabidi niende hospitali, huku mgongoni kote kulikuwa kumeungua. Mpaka leo hii nina alama ya kovu huku ambayo imebakia kwamba niliungua.
Ndio.
Mimi niliungua nikiwa mtu mzima, na mume wangu alipokuwa akiwasha taa sehemu zililipuka na kushika nguo na mkono ukaungua na sehemu zingine, na makovu yapo mpaka leo.
Ndio.
Mimi niliungua mwaka 89, lakini nilivyopona nimekuwa na makovu katika mkono mpaka leo.
Huku ndio kunaitwa katika Biblia kuokolewa kana kwamba ni kwa moto.
Ndio kunakotajwa katika Biblia, ndio kunakotajwa hapa. Ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa nini? Kwa moto. Maana yake tumeokolewa, tutakuwa tuko mbinguni kweli kama wengine wote, lakini tutakuwa na makovu, tutakuwa na upungufu, tutakuwa hatuna mema kama wengine, tutakuwa hatuna nyumba nzuri kama wengine, kwa sababu kazi yetu ilikuwa dhaifu, kazi yetu ya Mungu ilikuwa duni katika kuvuta roho za watu. Tuko mbinguni kweli, tumeokolewa, lakini ni kama kwa moto. Hatukufa kama wale, hatukuenda motoni milele na milele, hatukuenda katika mauti ya milele, tumeokoka, lakini kama tuliokolewa katika moto. Tuna makovu, tuna upungufu kama hawa walivyosema, wana upungufu katika mili yao, wana upungufu katika mili yao, kuna makovu. Unaweza kuona. Sasa Biblia inasema kama tunataka kujenga mnara, nyakati za Biblia mnara ni kama leo tunavyosema orofa. Walikuwa wanatumia neno mnara, ina maana jengo refu zuri wataita mnara, jengo kubwa refu, mnara. Kama tunataka kujenga mnara, sasa ndio Yesu akasema tuhesabu gharama kabla ya kujenga mnara. Kama tunataka kujenga nyumba nzuri, nyumba nzuri tunazoziona Dar es Salaam ni gharama. Kuna kutabika, kuna wengine wanakwenda wanajenga nyumba hizo wanazoziona miaka mingi, wanajikana nafsi zao. Ni gharama kubwa kujenga nyumba hizo kuliko vinyumba vidogo vidogo. Kama tunataka kujenga minara mbinguni, sasa anasema tuhesabu gharama, tukubali gharama. Ziko gharama, lazima tukubali kwenda masafa marefu. Katika kushuhudia kuna kutukanwa. We mwanamke, na uzuri wako wote huo, eti unahubiri hubiri wokovu wokovu, umekosa nini? Njoo nikupe pesa bwana, kama umekosa. Hayo ni matusi na matukano hayo. Hiyo ndio nini? Ndio gharama. Kukemewa na kupigwa na mume nyumbani, hiyo ni gharama. Kutengwa na wazazi, hiyo ni gharama. Lolote tukalolipata kwa sababu ya utendaji wetu wa kazi, oh, nyumbani watupiga kelele, oh, umetusahau, hata ushughulike na sisi, hizo ndio gharama. Hizo ndio gharama. Tutakapotanguliza kazi ya Bwana mbele sana namna hiyo, gharama ziko kubwa kubwa. Tunaweza kupoteza vitu fulani fulani vingi duniani. Unaweza kuona. Sasa Yesu akasema hesabu gharama kabla ya kujenga mnara. Luka sura ile ya 13 kwanza hapo. Kuna kitu cha kujifunza hapo kuhusu mnara. Alafu tuende katika lile andiko jingine.
Hapa kulikuwa na mnara, ndio ambao tunazungumza, jengo refu ambalo liliwaangukia watu hawa. Luka sura ile ya 13 mstari wa 4. Au wale 18 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, madhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu. Hapa linazungumziwa jengo refu lilokuwako ambalo liliwaangukia watu hao wakafa. Sasa tuende katika Luka 14 mstari wa 28 mpaka mstari ule wa 23. Luka 14, Luka 14 mstari wa 28 mpaka mstari wa 33. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara? Huo ni uamuzi wako. Kama unataka kujenga mnara mbinguni, ni uamuzi wako. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kuumalizia? Asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki, wakisema mtu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Mstari 33. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiache vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maanake nini? Kama alikuwa anawaambia wanafunzi wake, kama mnataka kujenga mnara, basi mwache vyote mlivyo navyo, mchukue muda mrefu na wa kutosha kuitenda kazi ya Mungu, basi mtakuwa mnajenga minara yenu mbinguni. Kutakuwa na gharama hapo juu. Hapo mistari ya juu anasema inabidi kuchukua msalaba kila siku. Msalaba maana yake mateso na maudhi na kila namna ya dhihaka na udhia. Inabidi kuwa tayari kumchukia baba na mama, maana yake kumpenda Mungu kwanza, halafu wazazi na watu wengine waje baadaye. Sasa hilo litatafsiriwa kwamba tunawachukia, ndio maana yake. Yaani wewe kanisani sikutenda kazi ya Bwana, yani ina maana unithamini mimi, itahesabika kitu cha namna hiyo, itahesabika tunawachukia. Unaweza kuona katika mstari wa 26 hapo anasema tuwe tayari sio tu kuwachukia hao, lakini kuzichukia nafsi zetu wenyewe. Kuchukia nafsi zetu wenyewe maana yake kujikataa, kukataa furaha zetu wenyewe. Yes, Paulo mtume anasema nautesa mwili wangu na kuutumikisha. Tunautesa, tuwe tayari kuutesa mwili, tuwe tayari kuutumikisha. Mwili hauna furaha kutembea masafa marefu namna hiyo, unataka tustarehe wakati wote. Tuwe tayari hata kuutesa. Unaweza kuona, tuwe tayari hata kuutesa mwili na kuutumikisha. Hiyo ndio gharama. Itenda kazi ya Mungu namna hiyo, kwa kuwa tayari hata kuutesa mwili, tuna heri. Anayelisikia neno na kulitenda amefananishwa na mtu anayejenga nyumba yake juu ya mwamba. Na huo mwamba, huyo mwamba ni nani? Mwamba ni Yesu, ni Kristo. Ndio ule neno anasema ni msingi uliokwisha kuwekwa. Kila tunapolisikia neno na kulitendea kazi, sasa tunajenga juu ya mwamba.
Tunajenga juu ya msingi uliokwisha kuwekwa, ule ule tuliuona kwa Paulo mtume. Na sasa karibu kila mmoja wetu hapa ameokolewa, na wewe unaisikia kaseti hii huenda umeokolewa. Kwa hiyo bila shaka tayari nyumba yako ulipookoka tayari msingi ulikwisha wekwa. Lakini hapa ndipo pa kujiuliza, tangu huo msingi uwekwe mbinguni kwa nyumba yako, umekwisha jenga kiasi gani sasa? Nyumba yako ina kozi ngapi? Umekwisha ezeka? Ni kubwa kiasi gani? Umeshaweka furniture tayari, inapendeza kiasi gani? Unaweza kujipima kwa kuangalia umevuta roho za watu wangapi tangu uokolewe. Ni rahisi kujipima namna hiyo. Umefanya kazi ya Mungu kiasi gani? Hilo linatuleta sasa katika kipengele cha tatu cha somo letu, mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza la kuzingatia ni kwamba kujenga nyumba hapa duniani ni vema, inatusaidia kukaa vizuri katika muda tunaokuwa nao hapa duniani. Ni vema kuwa na nyumba, inatupa furaha kuliko kukaa katika nyumba za kupanga na kadhalika. Lakini muda tunaokaa hapa duniani ni mfupi sana, sio tu. Lakini tukitoka duniani hapa, hizi nyumba tunazokuwa nazo hapa tunakwenda nazo? Tunakwenda nazo? Hapana. Wako waliojenga nyumba nzuri sana hapa, lakini nani alikwenda na nyumba hii alipokufa? Mtu akifa vyote alivyokuwa navyo anaviacha. Ndio maana Yesu alisema, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanataka roho yako. Wanawaza tu kujijengea vitu vya hapa, usiku wa leo wanataka roho yako. Hivi unavyoviweka hapa vitakuwa vya nani? Mtu ambaye anawaza tu kujenga vitu vya hapa na hawazi kujenga vitu vya mbinguni ni mpumbavu, Yesu anasema katika Luka sura ya 12 mstari ule wa 16 mpaka mstari wa 21. Akamwambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekea nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Zaburi sura ile ya 49 mstari wa 16 anazungumzia juu ya fahari ya nyumba za duniani. Zaburi ya 49 mstari wa 16 mpaka mstari wa 20. Usiogope mtu atakapopata utajiri na fahari ya nyumba yake itakapozidi, atakapokuwa na nyumba nzuri sana kama hizo tunazoziona huko Mbezi au Mikocheni au Masaki au sehemu nyingine hapa Dar es Salaam. Usiogope mtu atakapopata utajiri na fahari ya nyumba yake itakapozidi.
Maana atakapokufa, inasemaje Biblia hapo? Asante. Hatachukua chochote, utukufu wake hautashuka ukimfuata. Atapojibariki nafsi yake alipokuwa hai, na watu watakusifu kujitendea mema, watakusifu na nyumba nzuri sana na una hiki. Atakwenda kwenye kizazi cha baba zake, hawataona nuru hata milele. Mwanadamu mwenye heshima, iwapo hana akili, amefanana na wanyama wapoteao. Kumbe kama tunawaza tu mambo ya hapa, hatuyafikiri yale yasiyoonekana, tunafanana na wanyama tu, ni kukosa akili. Kwa nini? Hivi vya duniani ni vya muda tu, na vile vya mbinguni ni vya milele. Maana Biblia inasema vile visivyoonekana ni vya milele. Mtu mwenye akili basi anaangalia na kuwaza juu ya vile visivyoonekana zaidi, maana ni vya milele. Wakorintho wa pili sura ile ya 4 mstari wa 18. Tusiviangalie. Paulo mtume, labda tuanze naye hapa mstari ule wa 16 mpaka 18. Alikuwa halegei kuitenda kazi ya Bwana mpaka katika utu uzima. Anasema utu wa nje unaonekana kuchakaa, lakini ndani mwake anafanywa upya kila siku, anapandishwa moto na mori wa kutenda kazi ya Bwana kuliko. Anapata dhiki, dhiki za kila namna, mara apigwe mijeredi, mara avunjikiwe jahazi, mara kuchwa yuko kilindini, hana usafiri, anahangaika kwa tabu za kila namna, uchi, hatari ya upanga, hatari kwa taifa zima, anasema. Lakini bado hakuna jambo lililomlegeza. Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, Korintho pili 4:16-18. Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Moto wake ulikuwa unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu. Nyumba hizi hapa duniani ni za muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Ni muda mfupi sana tunaokaa duniani. Kwa hiyo lazima tuangalie muda ule ujao wa milele. Tunatuleta katika kuangalia la pili la kuzingatia. Muda tuliokuwa nao hapa duniani ni mfupi sana. Muda tulio nao hapa tukiutumia kwa ajili ya mambo tu ya hapa, tukaacha kufikiri juu ya yale yaliyo juu, tutakuja kujuta. Namfahamu mtu mmoja, rafiki yangu ambaye tulisoma naye shuleni miaka ya zamani, alikuwa anajenga nyumba karibu sana na pale ninapoishi miaka ya nyuma, na akaanza ile jengo lile kwa kujinyima sana. Akajenga jengo ndio lilikuwa zuri sana katika eneo lile, katika kipindi kile. Sasa baada ya kuwa amelimaliza jengo zuri lile, akasema sasa aende akanunue television na video. Nyakati zile kulikuwa hakuna vitu hivyo hapo katika nchi yetu. Kwa hiyo ikamlazimu kwenda Zambia. Akapanda ndege ili aende Lusaka akanunue. Alikuwa ameshanunua madaladala na ana miradi mingi. Anasema basi ahamie nyumba yake akiwa na television na video, au mtu tofauti sana katika eneo letu lile. Akaenda Lusaka. Alipofika Lusaka, kutoka uwanja wa ndege kuja mjini Inabidi akodi gari kama inavyokuwa tu hapa Dar es Salaam. Kutoka uwanja wa ndege kunakuwa na kitambo ingia mjini katikati. Alivyokodi gari, lile gari alilolipanda ndilo lilimpa kupinduka. Ni gari lile lilipinduka akafa. Kwa hiyo ile nyumba hajaingia nzuri sana, akaleta huku maiti. Ile maiti ndio iliingia katika nyumba yake mpya. Ndio wanadamu tulivyo, tuna muda mfupi sana kuliko tunavyofikiri, na ni kwa sababu hapa mbele kuna kama blanketi, tunajua tulikotoka, lakini huku mbele hatujui tunaenda wapi. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi, alisema Yesu. Imetupasa kufanya kazi za Mungu madam ni mchana. Mchana ni siku ile unayokuwa nayo hiyo. Ukiamka asubuhi, basi hiyo ndio siku uliyopewa hiyo, ya kesho huyajui. Biblia inasema hatujui atakayokuwako kesho. Lakini upofu mkubwa ambao anatupigaga shetani ni kufikiri tuna muda mrefu sana wa kuishi na kutenda kazi huko mbele. Wengi tunawaza miaka 5, miaka 10, bado na muda wa kutenda kazi. Ndio maana tunajivuta vuta. Ndio maana ni tunangojea kusukuma sukuma. Tunafikiri tuna muda mrefu sana wa kufanya kazi. Kumbe hata kama tumeokoka, ni muhimu kuelewa kila mtu amepangiwa muda wa kuishi hapa duniani. Ziko siku ambazo wewe na mimi tumehesabiwa za kuishi, na hutokea neema ya kipekee sana mtu kuongezwa siku kwa sababu fulani fulani, kama Hezekia akaongezwa miaka 15 ya kuishi. Kuongezwa manake muda wake ulikishaisha akaongezwa tu. Kila mtu amehesabiwa siku zake hapa. Maana yake wengine tunapookoka lazima tufahamu, wengine tunaokoka mwishoni kabisa wa maisha yetu. Unaweza kuwa umepangiwa miaka 40 ya kuishi duniani. Sasa unaokoka ukiwa na miaka 39, maana yake una muda gani uliosalia wa kuishi? Mwaka mmoja tu. Kwa hiyo katika swala la maisha yako, mtu wa namna hiyo anahesabika ameajiriwa jioni kabisa, karibu na mwisho wake. Sasa mwisho wa dunia uko namna mbili. Kuna mwisho wa dunia kwa watu wote Yesu atakaporudi, lakini huko mwisho wa dunia kwa mtu binafsi. Na mwingine unaokoka uko ukingoni kabisa wa maisha yako. Kuwa na nuru ya kutenda kazi ya Bwana ni ukingoni kabisa. Ni umeajiriwa na Roho Mtakatifu kuitenda kazi ya Bwana ukingoni kabisa kwa maisha yako. Giza karibu linaingia, karibu utakufa. Na haijalishi kwamba kazi ya kwako ile unayoifanya imefikia wapi, ikifika wakati utakufa tu, utakufa. Unaweza kuona hatari iliyopo. Ayubu sura 14 mstari wa kwanza alafu mstari wa 5. Ayubu 14 mstari wa kwanza alafu wa 5. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Umewekewa mpaka wa kuishi. Ndio maana utaweza kuona watu wengine wanajitoa hapa, wanajitoa kwenda kutenda kazi ya Bwana maisha yao, lakini wanakufa mapema kuliko tunavyofikiri, kwa sababu muda wao tayari ulikwisha fika hapo. Tulipokuwa tumeanza kupeleka watendakazi kufungua kazi ya kanisa hili mikoani mwaka ule wa 93 mwezi ule wa 3. Miongoni mwa wale waliotoka kwenda kutenda kazi alikuwepo mtumishi wa Bwana Peter Mwakatobe. Yeye ndiye ambaye alikuwa mchungaji aliyekwenda kuanzisha kazi ya kanisa hili Tanga. Na huyo ambaye tunaye sasa kule alikuja baadaye. Alikuwa mchapakazi wa namna ya ajabu sana. Alikuwa anatumiwa na Mungu kwa namna ya ajabu sana kutoa pepo. Maombezi kwa wagonjwa ilikuwa kwa namna ya ajabu sana sana. Miujiza hiyo inamwagika kama maji. Akaenda na kuanza kazi Tanga kwa vishindo vikubwa sana. Watu wakaanza kumiminika kama nyuki. Lakini alifanya kazi ile kwa miezi 5 tu. Mwezi wa 8 akaiaga dunia. Wakati amefariki, wale wanafunzi wake walikuja wanalia, wanajigaragaza, wanajitupa huko na kule, wanasema sasa nani atatuombea? Sasa nani atatuombea? Walikumbuka hilo. Alikuwa karama zinafanya kazi kwa ajabu sana. Miezi 5. Yeah, wakati anatoka hakujua kumbe alikuwa na miezi 5 tu. Unaweza kuona tumewekewa muda tusioweza kuupita. Mama mchungaji naye wa Kisarawe naye alitoka hapa na mumewe, wanaenda kutenda kazi, wanaenda kufungua kazi Kisarawe. Kwenda huko ile wakati anajifungua ni muda mfupi tu baada ya kuanza kazi huko. Wakati anajifungua, amepata ujauzito, anajifungua, wameoana na mume wake sio muda mrefu, wakati anajifungua ndio wakati wa kufariki kwake. Wameanza kazi kwa vishindo kule, amepata ujauzito, anajifungua, alipita hapa, ana afya nzuri sana. Anasema anaenda kujifungulia Kibaha huko. Wakati anajifungua ndio wakati wa kufariki kwake, amekiacha kitoto na afya yake. Hebu angalia. Tumewaaga wachungaji mwaka uliopita mwanzoni, na miongoni mwa wale tuliowaaga kwenda kutenda kazi ya Bwana alikuwa mchungaji Mwaipopo, Edwin Mwaipopo na mke wake. Wameenda kufanya kazi kule, kwenda kufungua kazi kule kwenye mpaka wa nchi yetu na Malawi, Kasumulu huko. Alikuwa amestaafu kazi, amepewa mafao yake yote yote yale mafao akaenda kuyatumia kujenga kanisa. Yeye na mke wake wakaajiri mafundi, alafu wakawa wao ni masaidia. Mke alifanya kazi ya ajabu sana, kuchota maji mbali sana na kuona anajaza ili mafundi wanayatumia kujenga, fedha zao za kustaafu wanajenga jengo la kanisa. Mke akawa anafanya overtime kazi, jengo lile likapanda. Walipofikia hatua ya kuwezeka kule juu, ghafla yule mke akaona kama hali ya moyo kwenda mbio, akamkimbiza hospitali, pima, anasema pressure iko juu, kama mchezo mchezo. Baada ya siku mbili akafariki. Jengo linaezekwa, yeye anafariki muda mfupi. Kumbe wakati anakimbizana kimbizana hapo alikuwa na miezi michache sana. Wakati anatoka hapa hajui na miezi hiyo.
Askofu wetu wa jimbo la Ruvuma, mtumishi wa Bwana Soya, amefanya kazi Songea ya kutikisa mji. Hakuna mtu ambaye hakujua kazi ile kule. Yeye mwenyewe ni mjenzi. Wakati amepanga kwa maono yake ameweka jengo kubwa sana. Hakuna jengo la kanisa la kiroho huko kama jengo la Full Gospel lilikuwa ameanza kujenga hapo, kubwa sana. Yuko hapo usiku na mchana anajenga, sababu ni mjenzi mzuri. Alikuwa ndio kazi yake kabla ya kuingia katika utumishi. Amejenga, nainua, nainua, anajenga kwa mawe, anayachonga mawe, anayatengeneza, anachenga, anasema nyumba ya Bwana lazima iwe nzuri sana. Chonga mawe, anasema nitatumia vipawa vyote nilivyo navyo. Anaipandisha hiyo baada ya kutia manguzo ya zege, baada ya kufanya kazi nzito sana kwenda kule juu kabla kuwezeka. Ndivyo kama mchezo mchezo anafariki. Wakati yuko kitandani, yeye mwenyewe akawa anazungumza, anasema naona siwezi kuishi zaidi. Wanamwambia acha kusema maneno hayo. Anasema tu naona hivyo. Ameshaonyeshwa kwamba muda ndio umekwisha. Sasa wewe na mimi tuna muda gani uliosalia? Kufa sio ugonjwa. Hawa waliotajwa wamefariki, wakawacha wengine wakiwa wameugua muda mrefu na bado wapo mpaka leo. Kufa sio ugonjwa. Una muda gani uliosalia kwako? Unaofahamu? Inaweza kuwa wiki moja imebaki. Unaweza kuwa ndio mwezi ndio wa mwisho. Inaweza kuwa labda na miezi miwili mitatu. Sasa nyumba yako imefikia wapi kule mbinguni? Na saizi unalegea mpaka saizi huoni uzito wa kufanya kazi ya Bwana. Mshike mkono jirani yako, muulize una muda gani uliosalia kwako wa kuishi? Geukia mwingine muulize hivyo. Kumbe maana yake nini? Ni kwamba ndio Yesu akasema tufanye kazi maadamu ni mchana. Ukiamka asubuhi ukaiona siku, umepewa siku hiyo ya kesho huijui. Hiyo ndio siku ya kujenga nyumba yako. Hilo linatuleta katika kutafakari jambo jingine, linatupa kuzingatia jambo jingine, umilele. Ndugu yangu, maisha ya milele yanatisha. Ni muda mrefu sana usio na mwisho, sio miaka 70, miaka 80 hapa duniani. Nyumba yako kama si nzuri, ndio utakaa na umo milele na milele. Mwanamke, hapa duniani ukae kwenye nyumba mbovu, halafu milele tena kwenye nyumba ya ajabu ajabu, wakati ulikuwa na uwezo wa kujenga mwenyewe hapa kwa kutenda kazi ya Bwana. Uone wengine wanakaa huko ni milele, hakuna once more, hakuna kusema sasa tunarudi tena tuanze upya. Hapana, wakati umekwisha. Milele ni muda mrefu sana mwanamke.
Nasema kila siku, kama ingewezekana kumfanya kinyonga au jongoo kutembea kupitia reli kutoka Kigoma au kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, mwendo wa maili karibu 800, aende na kurudi kupitia hiyo njia ya reli, aende na kurudi mara 1,000,000. Muda atakaotumia huyo jongoo ni mdogo sana ukilinganisha na milele. Milele ni muda mrefu usio na mwisho. Ingewezekana kitoto kwa kutumia kifuu cha nazi au kikombe akachota maji ya bahari zote katika dunia na kuyatupa sehemu nyingine katika nchi kavu. Muda atakaotumia kukausha bahari hizo ni muda mdogo sana sana ukilinganisha na milele. Ni sehemu ndogo sana. Huo ndio utakaokaa katika nyumba yako. Unaweza kuona hata kama si kufa, Yesu naye anarudi, tuko ukingoni. Unaweza kuona tunavyohangaishwa na wakati hapa. Hata kama hujafa, Yesu anarudi. Yaani wakati wote anakuja, tuko ukingoni. Unaingia kwenye nyumba ipi? Shika mkono jirani yako muulize. Kiacha dunia sasa, unaingia kwenye nyumba ya namna gani? Kipengele cha nne na cha mwisho, jinsi ya kufanya. Yesu akasema katika Yohana 9:4, imetupasa kuzifanya kazi zake maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza kufanya kazi. Huu ni wakati wa kutafuta nafasi ya kufanya kazi ya Mungu. Huu ni wakati wa kuikimbilia kazi ya Mungu. Ikiitwa leo ni wakati wa kukimbilia kazi ya Mungu. Hii ni kwa faida yako. Wako watu ambao wanafanya kazi kana kwamba wanamfanyia mchungaji, kana kwamba wanamfanyia kiongozi wa zone, kana kwamba wanamfanyia kiongozi wa section, kana kwamba wanamfanyia kiongozi wa kanisa nyumbani. Kumbe hawajui wanajenga nyumba zao wenyewe. Kukiwa na mahali pa kutenda kazi, kimbilia. Una nafasi ya kutenda kazi, una nafasi ya kushuhudia, kimbilia kushuhudia. Una nafasi, una mtoto mchanga wa kiroho kufuatilia, ni neema hiyo, ikimbilie. Kila dakika utakayokuwa unamfundisha mwanafunzi wako, unakumtia moyo kukaa katika imani, ni unajenga nyumba. Unapoenda kumfuatilia mtoto mchanga kiroho, unaenda kumchukua, unamleta katika nyumba ya Bwana. Tayari dakika yote hiyo unaye umemshika mkono, naye umemtolea nauli aje hapa kanisani. Ni tabu, ni tabu kumtolea mtu nauli, ni dhiki. Unamleta mpaka kanisani, yuko hapa. Ujue wakati wote huo tayari ulikwisha, wakati huo ulikuwa unajenga nyumba yako. Unazunguka huko, unatabika, unaenda kushuhudia, unakuwa unafuatilia watoto wachanga kiroho, mabonde na milima. Kipindi chote hiko wakati unazunguka, nyumba yako huko inajengwa. Kila dakika unayoitumia katika tabu ya kazi, tayari nyumba yako inajengwa. Kila dakika unayohubiri, kila dakika unayofundisha, kila dakika ni neema. Ni kiongozi wa kanisa nyumbani, umepata neema ya jitabishe, nenda kuwafuatilia wale watu wanaumwa, mkawaona hospitali, fanya mpango kuwahudumia. Kila unachokifanya namna hiyo, kujitabisha kwa ajili yao ili wakae katika ufalme wa Mungu, ni kazi ya Mungu hiyo. Ni kazi ya Mungu hiyo. Unajenga nyumba yako mwenyewe binafsi. Kumbe ukipewa nafasi ya kuongoza kanisa nyumbani ni neema. Wengine wanaikimbia, wanasema huo ni mzigo mzito sana. Ndiyo, hesabu gharama kabla kujenga mnara. Ukipata neema kuwa kiongozi wa section, umepanuliwa zaidi, nafasi yako imepanuliwa zaidi. Hangaika sasa. Ulikuwa eneo lako ni kanisa nyumbani, sasa ni section. Nenda masafa marefu, nenda masafa marefu, tenda kazi ya Bwana, jitabishe kwa ajili ya watu.
Kama Mariamu, Biblia inasema aliyejitabisha kwa ajili yenu. Jitabishe, jitabishe. Watumishi wa Bwana ambao wana nyumba nzuri saizi kule walijitabisha, walikuwa na bidii. Utaona katika Warumi sura ya 16 wanatajwa hawa waliojitabisha, waliokuwa na bidii. Katika mstari wa 12, nisalimieni Trufaina na Trifosa, wanawake hao wenye bidii katika Bwana. Nisalimieni Persisi mpenzi alijitahidi sana katika Bwana. Wamejitahidi kutenda kazi ya Bwana, wamekuwa na bidii, walipata ufunuo huu wakawa na bidii. Unaweza kuona mstari wa 6, nisalimieni Mariamu alijitabisha sana kwa ajili yenu. Jitabishe kwa ajili ya watu wengine kuingia katika ufalme wa Mungu. Jitabishe kwa ajili ya watu wengine kukaa katika ufalme wa Mungu. Jitabishe. Kila dakika unaojitabisha tayari ujue unajenga nyumba. Huu si wakati wa kupenda tu kukaa kusikiliza neno. Kusikiliza neno ni vizuri pale ambapo tumekuja kama hapa tunasikiliza neno, pale ambapo unajichaji kwa neno la Mungu, pale huwezi kutenda kazi ya Bwana bila neno, vizuri. Lakini kuna nafasi ya kutenda kazi. Kwa mfano utaona siku kama za Jumapili hapa au siku nyingine zote, kuna wakati madarasa yanakuwepo hapa, unakaa katika darasa unatenda kazi. Kuna nafasi ya kuandika majina ya watu waliokata shauri. Kila anayeandika jina la mtu anayekata shauri hapo na kuchukua jina lake na kumtia moyo kukaa katika imani, ujue anafanya kazi ya Mungu katika kuchukua yale majina. Lakini wako watu wapumbavu, nafasi ya namna hiyo iko, yuko kwenye darasa lake hapo, yuko tu anataka kuendelea kusikia. Umesikia mangapi? Uliyosikia umeyatendea kazi? Uliyosikia umeyatendea kazi mangapi? Wewe ni mtu tu wa kusikia, utakuta tu na Yesu unasikia. Hata hutahukumiwa kwa yale uliyosikia, utahukumiwa kwa yale uliyoyatenda. Ni wakati wa kukimbilia. Watu wanakuja hapa, unaona ni nafasi tayari, ni nafasi ya kuja mara moja kuwaweka vizuri wale watu, tayari unatenda kazi ya Bwana. Kuna mapepo yanasukwasukwa kule, unaenda unahangaika, unapigwa teke na huyo mtu mwenye pepo, unapigwa teke, lakini nyumba yako inafanya nini? Unapigwa teke, unauma meno na huyo mtu mwenye pepo, unauma meno kwa ajili ya nani? Ya Bwana Yesu. Tayari unajenga nyumba yako kule. Lakini wengine wanakwepa mapepo kabisa. Nisije nikaumwa, nisije nikapigwa. Bwana, siku ile nilipiga yako majamaa anapiga mateke bwana. Hesabu gharama kabla kujenga mnara. Lazima upigwe teke ndio nyumba yako ipande juu. Nafikiri utajenga mnara kilaini laini tu. Hesabu gharama. Ni mahali pa kukimbilia. Kama ni kuhudumu, kimbilia. Kimbilia, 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 kimbilia nguo za wahudumu. Unakaa katika safu namna ile, uko namna hiyo, unaangalia watu wakae katika neno, tayari unatenda kazi ya Bwana. Masaa na masaa, nyumba yako inafanya nini? Lakini mimi kusimama simama muda wote huo. Kaa chini, tulia, endelea kusikiliza neno. Unapokaa unakaa chini unasikiliza neno, nyumba gani inajengwa? Wanaojenga ni hao ambao wako wanatenda kazi wakati huo. Kuna watu wakwenda kubatizwa hapa, haya sasa zoni fulani zamu yao wanaenda huko. Ni mbio kwenda kuhangaika na kuwabembeleza na kuwafurahisha. Wao unakuatia moyo. Kila hatua unaifanya namna hiyo kuchangamka tayari moja kwa moja unajenga. Sioni watu wengi wanaokwenda kwenda kuchukua watu kule kuwakaribisha. Unaenda kuwakaribisha kule nje, wanapokuja na unapiga magoti, karibu katika nyumba ya Bwana, karibu na vitu. Ni kazi ya Bwana ile. Unalinda magari, unapata nafasi ya kufanya ulinzi, unapata hii chochote kile, unafanya kazi ya Bwana ili watu wakae katika imani. Unatenda kazi ya Bwana. Tusipende tu kusikia sikia tu, tupende kutenda.
Hapa si kitu cha kungojea kuwekewa lengo. Jiwekee lengo mwenyewe. Unajua, Jumamosi iliyopita nilikuwa na watu kadhaa kwenye kanisa la nyumbani. Nataka nivuke lengo safari hii. Unajua, unajenga nyumba yako mwenyewe, lakini wengine mpaka atimuliwe kanisani ndio achangamke. Haya, tutakuwa mbinguni wote, lakini wengine tutaokolewa kana kwamba ni moto. Nyumba yako imefikia wapi kujenga? Na muda mfupi sana wa kuishi, Roho Mtakatifu anakuambia macho yako yamefichwa hata uelewe yaliyoko mbele yako. Oh, hili ndio linanifanya uone situlii. Hili ndio linanifanya unaona situlii. Nahangaika kwa ajili yenu kila kukicha. Nani atafuata nyayo zangu? Nani atakuwa na moto usiokoma? Nani atakuwa na waza kutenda kazi ya Bwana? Ni kwa faida yako mwenyewe. Inaonekana kama hakuna pesa unaolipwa. Hii pesa itakusaidia nini hata ungelipwa? Ni kitu kidogo sana. Oh, kama unaona hakuna chochote ulichojenga, kwa nini usije mbele za Bwana leo na kumwambia Bwana, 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 mbona nimekuwa mtu wa kusikia tu, lakini si mtu wa kubadilika, si mtu wa kutenda kweli na ikawa sehemu ya maisha yangu. Bwana, nataka niikimbilie kazi yako Bwana kwa gharama yoyote. Amen. Yule ambaye anaona kweli yuko katika hali kama ya kuokolewa kana kwamba kwa moto, anataka Bwana mshike mkono, yuko tayari kweli kubadilika. Maana angalia, wengine wanakuja leo kwa sababu tu ameambiwa asiyekuja leo atapata matatizo. Tuna watu wa namna hii ambao hata Jumapili kuja ibada hawafahamu, hawaelewi maana. Ndio maana anasema wanaoelewa wanakuwa wachache sana, inakuwa asilimia ndogo sana, asilimia ndogo sana wanaoelewa. Tungekuwa tunaelewa tusingekuwa hivi, tusingekuwa ni wa kusukuma sukuma. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hebu tafakari mwanangu, kweli una nyumba, una makochi ulionayo, una hiki na hiki ulicho nacho. Unapokufa vyote hivi unaviacha. Huko unakokwenda furniture unazo. Kumbuka ni milele, sio siku mbili tatu, sio muda mfupi kukaa duniani. Unafikiri una muda mrefu sana kutenda kazi. Wewe umemzidi nini askofu wa jimbo la Ruvuma?
Mwambie Bwana, nisaidie, nishike mkono Bwana, nisaidie, nishike mkono Bwana, nitende kazi yako Bwana. Umepewa jimbo zima, maana yake umepewa neema, umepewa kuangalia jimbo zima, umepewa neema kuitenda kazi ya Mungu kwa masafa marefu zaidi. Umepewa wilaya nzima kuiangalia, maana yake umepewa nafasi kubwa zaidi ya kutenda kazi kuliko wengine. Umepewa tarafa nzima kutenda kazi katika tarafa hiyo. Umefanya nini katika section yako, katika kanisa la nyumbani, katika eneo lako, katika zoni? Umefanya nini? Nyumba yako imefika wapi sasa?
Tunatumaini umebarikiwa na mafundisho haya. Biblia inasema katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22, lakini muweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Isikilize kaseti hii tena na tena na kuwapa wengine pia. Mungu akubariki.